Yeze ebana, kwa mara nyingine tena mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wetu wa YouTube channel ya Juu Media, kama nilivyokuambia leo nitakuwa na interview na ndugu yangu Ahmad, lakini mimi pia napenda kumuita Mziwanda, ndio jina ambalo anajulikana zaidi katika mitandao yake ya kijamii kama vile Instagram, YouTube channel. Ukimfollow kwa jina la Mziwanda utampata, ama Ahmad Mziwanda. So more times mimi ni Zube presenter anayewakilisha vyema kabisa YouTube channel ya Juu Media. Lakini leo nikielekea katika mkoa wa Tanga, niko wilaya ya Kilindi, tukizidi kufanya makubwa zaidi na miongoni mwa wachambuzi wetu maridadi kama Mziwanda. So more time tukafahamu swala zima ambalo linamhusu Feisal Salum Abdalla Fei Toto ndani ya klabu ya Young Africans. Kwanza tukapate maoni mengi kibao kwa ndugu yetu Mziwanda, and then I will come back kwa mpenzi msikizaji ili kuweza kupata maoni yako mbalimbali ndani ya YouTube channel yetu, halafu vile vile ndani ya swala zima la Feisal Salum Abdalla Fei Toto. Bana Mziwanda, habari yako?
Bana mimi sijambo bana, habari za Zanzibar?
Ni shwari kabisa, tukiendelea vema kabisa na msimu huu wa sikukuu, lakini vile vile tukiendelea kuiwakilisha YouTube channel yetu ya Juu Media za habari za sikukuu ya Christmas. Ndugu yangu
Bana, nashukuru sisi hatujambo, tunashukuru Mungu, sikukuu imeenda freshi na tunaenda kumaliza mwaka alhamdulillah, tuko salama.
Ahmad Zedi, hapa tunazungumzia swala zima linalomhusu Feisal Salum Abdalla Fei Toto ndani ya klabu ya Young Africans. Nadhani unalifahamu. Kimtazamo wako kama mchambuzi unalizungumzaje hili swala ambalo linamhusu Feisal Salum ndani ya klabu ya Young Africans?
Swala la Feisal Salum Abdalla Fei Toto limekuwa likishika taswira mbalimbali katika pages za waandishi mashuhuri, lakini pia wachambuzi wabobevu wakizungumza kwa namna tofauti tofauti. Lakini binafsi yangu nikitazama swala la Fei Toto, hadi sasa klabu imekanusha na ikieleza kwamba Feisal Salum Abdalla Fei Toto bado ni mchezaji halali wa Da Young Africans. Lakini pia kuna waraka mwingine nimepata kuona klabu kama klabu wakisema kwamba wamerudisha kiasi cha fedha taslim shilingi milioni 112 za Kitanzania kwenye akaunti ya Feisal Salum Abdalla ambaye alikuwa ame deposit fedha hizo kwenye akaunti ya klabu.
Labda ndugu yangu Ahmad, hivi unahisi ni kitu gani ambacho kimemfanya Feisal Salum hadi sasa hivi kutaka kutimuka katika klabu ya Young African?
Binafsi tukiuangalia mpira wa kisasa, mpira umekuwa ni wa malengo. Mpira umekuwa ni biashara, lakini mpira umekuwa ni ajira. Kwa hiyo mchezaji yeye anatazama wapi kuna maslahi mapana kwa ajili yake yeye na maisha yake. Basi mpira siku hizi tumekuwa tukiona kwamba wachezaji wengi hawaendi katika vilabu vile kama ilivyokuwa zamani. Wachezaji wanaenda kwenye klabu fulani kwa sababu ya mapenzi, lakini siku hizi imekuwa tofauti. Wachezaji wamefocus katika kutafuta pesa na kufanya maisha yawe rahisi, maisha nje ya mpira.
Kitu ambacho alikiandika Feisal Salum katika waraka wake ni kusema kwamba tunacheza mpira kwa ajili ya maslahi yetu na familia zetu na hatufanyi kitu kwa ajili ya mtu. Je, huoni kwamba hichi kinaweza kikamkosti juu ya mashabiki ambao wanamfollow kupitia katika mitandao yake ya kijamii ama wale mashabiki ambao wanamshabikia?
Binafsi yangu swala kama hilo kwa mashabiki linakuwa haliwapendezi. Mfano naweza nikakukumbusha nyuma kabisa kipindi ambacho Mbwana Ali Samatta alikuwa akikipiga katika klabu ya Aston Villa ya Uingereza. Samatta alivyoondoka Aston Villa, basi mashabiki wengi waliweza ku-unfollow page ya Aston Villa, kisa kuondoka kwa Mbwana Ali Samatta, kwamba mchezaji amehama na mashabiki wake kwenda kwenye timu nyingine. Umeona? Lakini nikiangalia kwa Feisal Salum Abdalla, kauli ambayo ameizungumza juu ya sakata lake hili, akizungumza kwamba yeye anaenda kuangalia changamoto nyingine na kuangalia fursa zingine za kimaisha nje ya mpira katika klabu nyingine. Basi mi nafikiri ni wakati wa mashabiki kutambua ya kwamba mpira siku hizi umekuwa ni ajira, lakini sio kama ambavyo ilikuwa zamani kwamba mpira watu walikuwa wanacheza kwa mapenzi.
Labda ndugu yangu Ahmad, ni kwa nini Feisal Salum asingefanya suala zima na kumaliziana katika klabu ya Young Africans, wakakaa kitako akalimaliza ile swala, na kwa nini aliamua moja kwa moja kutaja mshahara wake ambao analipwa na kuwahusisha baadhi ya wachezaji akina Bigirimana, Aziz Ki pamoja na Bernard Morrison kwamba anapata mshahara mkubwa ambao yeye hawezi kupata? Ni kwa nini Feisal ameamua kufanya hichi kitu?
Binafsi sijamsikia Feisal Salum Abdalla Fei Toto akizungumza kuhusu mshahara ambao alikuwa akilipwa da Young Africans, lakini wataalamu wa mambo hasa wasomi wale ambao wamesoma kule Cuba wamejaribu kukokotoa idadi ya miezi ambayo ilibakia katika mkataba wake na kiasi cha shilingi milioni 112 ambazo alikuwa amedeposit kwenye akaunti ya klabu ya Young Africans. Kwa hiyo watu wakagawanya ile idadi ya miezi kwa kiwango kile cha pesa, basi wakakuta kwamba Feisal Salum Abdalla alikuwa akilipwa kiwango hicho cha shilingi milioni 4 na pointi hivi. Lakini binafsi yangu kama mchezaji yeye ameona thamani yake iko juu kuliko kiwango hiko cha pesa, basi nadhani pia zipo club zingine ambazo pia zimeona thamani hiyo, ndipo imepelekea Feisal Salum Abdalla kuvunja mkataba.
Swala kama hili limeshawahi kumtokea Juma Abdul, Shishimbi, hata Yondanze pamoja na Ibrahim Ajibu Migomba. Ni wachezaji ambao walikuwa na viwango vikubwa, lakini swala kama hili nalikumbuka. Je, hauoni kitu kama hichi kinaenda kumkosi Feisal Salum kama akitoka The Young African?
Azube presenter, ndo maana nikakwambia siku hizi mpira umekuwa ni ajira. Kwa hiyo mchezaji anaangalia wapi anaenda kupata maslahi mapana kwa ajili ya maisha yake hata baadaye pale atakapostaafu. Umeona? Lakini kwa Feisal Salum Abdalla natumai ataenda kupata nafasi ya kucheza katika klabu ya Azam FC. Hivyo tutaendelea kumshuhudia na tutaendelea kuona kiwango chake huko atakapoenda.
Bado haijawa confirms kama Feisal anaweza kutoka katika klabu ya The Young African, lakini mimi nahisi kwamba ndugu yangu Ahmad, kama Feisal Salum Abdalla Fei Toto akitoka katika klabu ya Yanga, sasa hivi tumeona kwamba Yanga ana namba na mfumo ambao unachezwa pale Yanga ameshauzoea. Je, akienda katika klabu ya Azam, hauoni kwamba kuna changamoto mpya ambayo anaweza kuipata na akapromoka kiwango chake ama kunaweza kateremka kiwango chake?
Binafsi yangu naamini kwamba Feisal ni mchezaji wa daraja la juu katika ligi yetu. Feisal yuko na kiwango kizuri kabisa, kiwango kikubwa hasa, yuko na kipaji asilia. Kwa hiyo ambacho naamini kama ataenda kupata nafasi katika klabu ya Azam FC na akapata nafasi ya kuanza katika first 11, ambacho naamini ataendelea kung'ara na zaidi ya kwamba tu kama nitamuona akicheza inside 10 kama alivyokuwa mara kadhaa akicheza katika klabu ya Young Africans, na wengi tukimuona Feisal Salum Abdalla akicheza kama namba 10 huwa anakuwa na mvuto mkubwa na anakuwa na madhara makubwa kwa wapinzani. Ukiangalia Azam FC eneo la chini la kiungo chao, unamuona James Akaminko pamoja na Sospeter Bajana, ni wachezaji wazuri, wachezaji wenye nguvu, wachezaji wenye akili nyingi wanapokuwa uwanjani. Kwa hiyo itamfanya yeye kuwa rahisi kwake kucheza kama inside 10 nyuma labda ya Rogers Kola au Prince Dube Mpumelelo.
Na katika mchezo wa jana dhidi ya Young Africans pamoja na Azam FC ambapo Yanga alibuka magoli matatu dhidi ya Azam ambapo Azam walipata magoli mawili. Kuna pengo lolote la Feisal Salum ambalo lilionekana katika mchezo wa jana?
Binafsi kikosi cha Yanga kipo na wachezaji wengi, wachezaji wazuri, na mwalimu amekuwa akijaribu kufanya rotation mara kwa mara. Binafsi jana sikuliona pengo la Feisal Salum Abdalla, ambapo nikitizama nafasi yake alikuwa amecheza Stephane Aziz Ki, ambaye aliweza kuhusika na magoli yote matatu, yeye akifunga goli moja, lakini goli la kwanza lile yeye ndo alikuwa pre-assist katika goli lile ambalo alifunga Fiston Kalala Mayele. Lakini ukitizama pia goli la tatu ambalo alipiga free kick moja kwa moja, golikipa akashindwa kucheza mpira ule, basi likafungwa goli la rebound na Faridi Musa Maliki.
Ndugu Ahmad, nimemsikia kocha wa Azam katika interview yake ambaye alifanyiwa akisema kwamba mbio za ubingwa kwake yeye zimeshatoka. Unadhani yuko sahihi kuongea lile swala au yupoje kimtazamo wake labda?
Kubashiri kwamba nani anaenda kuwa bingwa, nani anaenda kuwa nafasi ya pili na nani anashika nafasi ya tatu kwa wakati huu ni inakuwa ni kama ndoto za Abunuwasi, kwa sababu ukitizama hii ni raundi ya 18 na timu zingine zikiwa zimecheza mechi 17. Kwa kubashiri kwamba nani anaenda kuwa mshindi wa ligi kwa msimu huu wa 2022 2023 inakuwa ni vigumu. Kwa sababu bado kuna takriban michezo 12 ambapo kila klabu itatakiwa icheze hadi kufikia mwisho wa ligi. Kwa hiyo mimi nafikiri mwalimu wa Azam, mwalimu Ongala, angeendelea kuisuka timu basi na kuendelea kuwapa wachezaji spirit, kuwapa morali waendelee kupambana. Hata nafasi ya pili katika ligi yetu sasa hivi imekuwa ni nafasi muhimu zaidi kwa sababu klabu inapata nafasi ya kwenda kucheza michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Nice good bana, alikuwa nami Zube Presenter, lakini kama alivyokuambia ni mchambuzi maridadi kabisa. Mimi napenda kumuita Mziwanda licha ya kwamba wengi wanapenda kumuita Ahmad. Bado tunaendelea vile vile tutazungumzia sakata zima kabisa la Saido Ntibazonkiza kutimkia katika klabu ya Simba Sports Club, ambapo leo vile vile Simba wako uwanjani. Pia usikose kuwa nasi katika YouTube channel yetu ya Juu Media. Kuna mengi kibao ambayo ndugu msikilizaji tutakuandalia, lakini ndugu yetu Mziwanda ndiye atakuwa ni mchambuzi wetu mkubwa zaidi kupitia swala la kimichezo katika YouTube channel hii ya Juu Media. All about times, ndugu Ahmad, labda una ushauri gani kuhusiana na baadhi ya wachambuzi katika soka letu la Kitanzania?
Binafsi nikiwashauri wachambuzi wenzangu hasa wa Kitanzania, basi mimi nafikiri tujaribu kubase katika taaluma yetu hiyo ya uchambuzi, na tuache habari zile za kugushi, basi habari zile za kunani za kuchochea zile tuachane nazo. Tudili katika kuchambua mpira, tuchambue mada husika kwa wakati husika. Tuache habari hizo za uchochezi kwa sababu hazijengi wala haziinui mpira wetu.
Bana, asante sana kupitia ndani ya YouTube channel umefahamu mengi kutoka kwa ndugu yetu Mziwanda Ahmad, ama si bana? Ndani ya masuala zima kabisa yanayomhusu Feisal Salum kutaka kuondoka katika klabu ya Young Africa licha kwamba bado haija confirm kutaka kutimkia katika klabu ya Azam FC. Matajiri hawa, labda kuna mpunga mzito ambao ameandaliwa. Baadhi ya nyinyi wachambuzi, ndugu Ahmad, ambao mnazungumza, mara nyinyi wachambuzi bana, mambo yenu mnajua nyinyi wenyewe, sijajua vitu hivi huaga mnavipata wapi. Basi tulikuwa nami ndugu yako naitwa Zube Presenter Somo Times. Endelea kushare, kulike, then kucomment katika YouTube channel yetu ya Juu Media, lakini usikose kunifuatilia katika ukurasa wangu wa Instagram, YouTube channel, pia Facebook. Bana ndugu yangu Ahmad, labda ili watu wakufahamu zaidi kupitia katika mitandao ya kijamii wanaweza kukufollow kwa jina gani?
Katika mtandao wa kijamii wa Instagram anapatikana kwa Mziwanda himself, lakini kule Facebook unapatikana kwa Ahmad Mziwanda. Ukinifollow na mimi nitakufollow back.
Bana, amekwambia mchambuzi wa kimpira, kama ukimfollow naye pia atakufollow, lakini kama hujamfollow yeye hawezi kukufollow. Wachambuzi ana mbwembwe hawa, na wachambuzi wetu wa Kitanzania ndio alivyo. Mimi mwenyewe Zube Presenter nataka nimfollow kwa sababu pia na yeye nataka anifollow. Kupata mtu kama huyu mchambuzi bana, kuna mambo kibao. We meneja mkuu wa YouTube channel ya Juu Media Yasin Mapicha, mimi napenda kukuita hivyo, wakishirikiana vyema kabisa na Mr. Sanjab, lakini pia mwenyekiti wa baraza la vijana ndugu Isaka Hamisi, mnanipata vyema ndani ya YouTube channel ya Juu Media. Ulikuwa nami ndugu yako Zube Presenters kutoka ndani ya YouTube channel ya Juu Media, lakini follow kule kupitia jina la Instagram, YouTube channel, pia Facebook kwa jina la Zube Presenter. Asante sana ndugu Ahmad kwa kuwa nasi katika YouTube channel kwa mara nyingine tena. Bye bye.